Moja kwa moja ni kwamba tumekamata simu leo pisi 2845 kwa leo na tarehe 23 mwezi uliopita, yani mwezi Septemba. Kwa hiyo kwa leo ambao tumekamata jana pale gari imezuiwa iko pale kituo kikuu cha polisi cha Rombo kinaitwa Mkuu pale. Gari yenyewe ni Fuso nyeupe nambari T 386 BQZ ambayo ilikuwa imebeba ndizi. Kwa hiyo mizigo hii ya simu iliyokuwa imefichwa katika bahasha kubwa kwenye viroba karibu saba vikubwa kabisa, mtoto mwenye miaka 20, 25 au kijana au hata mzee mzee hivi asiyekuwa na nguvu hawezi kubeba hata roba moja. Kwa hiyo tumeikamata iko pale. Wahusika akiwemo dereva na wengine wanashikiliwa pale na jeshi la polisi kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Sasa hivi sitawataja majina yao kwa sababu uchunguzi wa kina bado unaendelea, lakini uchunguzi wa awali umeonyesha kwamba wahusika wako hapa hapa Rombo na tumeshaanza kuwabaini, na wengine ni wanawake. Kwa hiyo hao wanawake wanatumiwa na baadhi ya matajiri wenye nia ovu ya kukwepa kodi katika nchi yetu kusafirisha ndizi, kumbe chini yake wameweka hiyo mizigo yao ambayo sio sahihi. Kwa hiyo nipende kuwaonya, kuwashauri na kuwaasa wanawake na wananchi wengine kwamba hii hali haikubaliki na adhabu ambazo tunakuja kuzitoa baadaye zitakuwa ni adhabu kali sana. Tafikia kipindi sasa tunataifisha kila kitu. Kwa hiyo mzigo sasa hivi umetaifishwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo TRA wataendelea na kazi yao ya kupeleka kama ni kwenye mnada ule ili iweze kuuzwa, fedha zitakazopatikana zitaingia katika mfuko mkuu wa serikali. Lakini na gari yenyewe iliyobeba mzigo huu wa huu mzigo wa magendo ambao umechanganywa na ndizi zilizikuwa zinakwenda Dar es Salaam. Ile gari adhabu yake ni dola 5,000 ndio ambayo wenzetu wa TRA tumeagizana na kushauriana kwamba itatozwa hizo dola 5,000 ambao ni karibu zaidi ya shilingi milioni 12 hivi za Kitanzania. Ili iwe onyo wakati mwingine wasiweze kupakia mzigo wa aina hiyo. Kwa hiyo itosha tu kusema kwamba zoezi hili litakuwa endelevu na wenzetu wa TBS hapa wapo, wenzetu wa uhamiaji, wenzetu wa polisi, wenzetu wa usalama, wenzetu wananchi na vyombo vyote ikiwemo pia halmashauri ya wilaya ya Rombo, viongozi wake wako hapa. Lengo la madhumuni kushirikiana kuhakikisha kwamba jambo hili kwa Rombo halitokei tena. Kama mnavyokumbuka, mnamo tarehe 20 Julai mwaka huu 2020, Rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliniagiza tukiwa pale Ikulu Chamwino kwamba kazi mbili hizi ni muhimu pamoja na kazi zingine. Ya kwanza ni dhuluma kwa wananchi zinazodhulumiwa, lakini ya pili ni kazi ya magendo. Kwa hiyo ni kazi ambazo zina umaalumu mkubwa na tutazifanya kwa nguvu kubwa, na leo matunda yake yanaanza kuonekana, lakini si leo tu, tutaendelea na siku zote kuhakikisha kwamba hata mpaka utakapofunguliwa rasmi tutakuwa na doria nyingi tu